Na mtazamaji, mwandishi wa mitandaoni anayetambulika kwa maandishi ya kukashifu serikali Pauline Njoroge anahojiwa na maafisa wa polisi katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi. Njoroge anahojiwa kuhusu madai ya kuchochea ghasia. Haya yanajiri huku mbunge wa Mathare Anthony Oluoch na seneta wa Vihiga Geoffrey Osotsi pia wakiwasilishwa katika makao makuu ya DCI walikohojiwa kwa madai ya kuchochea ghasia katika maandamano ya muungano wa Azimio. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi ni kwamba wawakilishi wadi wawili wa Nairobi pia wamekamatwa.
Pauline Njoroge, mwandishi wa mitandaoni, alikamatwa na maafisa wa usalama katika mkahawa mmoja eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, na sasa anahojiwa kuambatana na maandishi yake kuhusu maandamano ya mrengo wa Azimio. Njoroge, ambaye hushtumu serikali kwa jinsi inavyokabili waandamanaji, anahojiwa kabla ya kufikishwa mahakamani atakapokabiliwa na mashtaka ya uchochezi wa ghasia. Mawakili wake wameshtumu kukamatwa kwake wakisema kuwa ana haki ya kujieleza. Huku hayo yakijiri, imebainika kuwa mbunge wa Mathare Anthony Oluoch aliyetiwa nguvuni siku ya Alhamisi katika barabara ya Ngong jijini Nairobi alihojiwa katika makao makuu ya DCI kabla ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiambu. Licha ya kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 kabla ya kufikishwa mahakamani kama inavyohitajika kisheria, mbunge huyu anadaiwa kuchochea ghasia na kumiliki vifaa vya mawasiliano ya polisi pasi na idhini. Anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Oluoch anazuiliwa pamoja na wawakilishi wa wadi ya Huruma Peter Owera na mwenzake wa Makongeni Peter Imwatok pamoja na msaidizi wake Victor Obel. Hawa nao wanadaiwa kufadhili maandamano kwa kuwapa pesa pamoja na silaha butu waandamanaji, madai waliokanusha vikali. Wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Huku haya yakijiri, mlinzi wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga Maurice Ogeta aliyekuwa kizuizini aliachiliwa usiku wa kuamkia leo. Ogeta aliyekuwa akizuiliwa na maafisa wa usalama anasema kuwa aliachiliwa na kuachwa katikati ya barabara eneo la Utawala huko Embakasi kabla ya kuungana na familia yake. Mwingine aliyejipata pabaya kwa madai ya kuhusika katika maandamano ni seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi aliyezuiliwa pia kuambatana na madai ya ufadhili wa ghasia. Duru za kuaminika zikiashiria kuwa viongozi zaidi wa mrengo wa Azimio wanawindwa na huenda wengine wakasombwa juma lijalo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.